Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu, mtazamaji wa chaneli yetu ya Sheikh Mwaipopo TV, kama kawaida yetu na utaratibu tuliojipangia kutoa elimu kwa wanadamu wote, wake kwa waume na watu wote wa dini zote. Nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kunipa afya na kunijalia kusali sala tano kwa siku ya leo na kumaliza salati la Ishai. Alhamdulillah, sifa njema zimwendee Mwenyezi Mungu, yeye ambaye ni muumba wa viumbe vyote vinavyoonekana visivyoonekana. Bila kumsahau mtume wangu, rehema na amani zimwendee mtume wangu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, leo nitaongea kwa ufupi sana na naomba unisikilize kwa mambo yanayozidi kujitokeza. Kuna vitu ambavyo huwezi kuvisema na kuna vitu lazima visemwe ili watu wapate yakini. Kama vile Nabii Ibrahim. Ibrahimu alimwambia Mwenyezi Mungu, nataka nione dalili ya uwepo wako. Katika Qur'ani surati Bakara. Nataka niamini Mungu, lakini alimuuliza Ibrahim, na maana una imani? Akamwambia ninayo, lakini nataka utulivu wa nafsi, nizidi kuyakinika. Kwani Ibrahimu alivyomuhoji yale maswali, Mungu alikuwa yeye hana imani? Alikuwa na imani, lakini Mungu akamuonyesha kweli miujiza ili Ibrahimu apate imani na utulivu. Akamwambia chukua ndege huyu, ndege huyu, ndege kata, weka, changanya. Akaanza kuwaita kila jina, ndege anatoka. Kwa hiyo hata mimi ninapokueleza baadhi ya mambo upate yakini na utulivu. Kwanza tuombe dua sana wa Palestina. Mambo yanayofanyika Mashariki ya Kati ni mambo ya ukafiri kabisa, tena zaidi ya ukafiri. Yaani ukafiri uliochanganyikana na unyama kabisa kabisa. Na hapa ndio wanasema kwamba tawala za baadhi ya nchi za Kiarabu, sio zote. Waarabu kama Waarabu wala hawana shida, maskini ya Mungu Waarabu. Waarabu hawana shida wote, raia wa Kiarabu katika nchi zote za Kiarabu hawana shida. Lakini tawala za nchi za Kiarabu kwa hakika kama wakutubu jehanamu wataiona. Unajua mpaka kufikia leo ni watu wangapi wamekufa wa Palestina? Karibuni watu 10,000. Na aliyetoa anga kwenda kuwaua wa Palestina, aliyetoa anga, Saudia ametoa anga. Na pale Saudia ndipo alipotoka nabii wa dunia. Saudia akatoa anga. Lakini tawala hizi za nchi za Kiarabu hazijiulizi kwenye vichwa vyao. Kwa nini wao wakianza kuuliwa Waarabu wenzao wao wanatoa msaada? Lakini wazungu kama wazungu, bila kujali imani, rangi na itikadi na mabara, wao wazungu wakiingia mmoja, wote wanasupport. Wanajua huyu ni adui wa wazungu. Mwarabu anapigwa mmoja, wengine wanasupport adui kwenda kummaliza Mwarabu mwenzi wao. Kama pale ilipoenda kupigwa Iraq, Mwarabu ndo alitoa base. Mwogopeni Mungu, watawala wa Kiarabu, wafalume, mtakufa. Popote mlipo, Mungu anasema mauti yatakukuteni tu wanadamu. Hata muwe katika ngome madhubuti mtakufa. Na wallahi yoyote anayesaidia udhalimu huu kuisaidia Palestine, kuisaidia Israel, yoyote anayesaidia udhalimu huu kuisaidia Israel iendelee kuwamaliza wa Palestina, insha Allah na yeye Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama hatomsaidia kumtoa motoni. Yoyote bila kujali rangi yake, nywele zake, kabila, utajiri wake, ufalume wake, yoyote anayeisaidia Israel anasaidia Mayahudi wakamwage damu za Waarabu pale. Ukae ukijua baba, na wewe siku ya Kiyama kaburini mwako Allah hatokusaidia wewe siku ya Kiyama. Na hili ni jambo gumu sana. Siku ya Kiyama tutahitaji msaada wa Mungu tu. Siku hiyo Mungu ndiye atakayetoa msaada kwa waja wake wema tu, ni Mwenyezi Mungu tu. Na watu siku hiyo Mungu atauliza, wako wapi wafalme? Wako wapi watoto wa wafalme? Wako wapi watawala? Ufalme utakuwa ni wake yeye Allah Jalla Jalalu. Ufalme ni wake Allah Jalla Jalalu. Sasa ole wenu falme za Kiarabu, ole wenu ufalme wa Kiarabu, mnampa nguvu dhalimu Yahudi, anaua Waarabu mpaka ananawa damu za Waarabu. Nyinyi mnatoa base na Emirates. Kwa ripoti zilizotufikia na vyombo vya habari vyetu inatuambia Emirates ni alipeleka askari wa infantry Hizbullah kafyeka, Hamas kafyeka, wote. Waarabu mnafikia kufanya ukafiri huo, tawala za Kiarabu, mwogopeni Mungu. Hayo mapesa yenu, madhabu yenu, ufedhuli wenu, iko siku Mungu atafunga ndimi zenu wallahi. Na roho wakati inatoka, Allah atakuonesheni mnakokwenda Jehanamu, na mtafungwa kwenye sanda kama pipi, mapesa yote yatabaki, mtabebwa begani, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Mnakwenda tena mbio mbio. Alafu kifika kaburini kuna mwanandani imechimbwa mfereji unawekwa, wanafukia pale, ni adhabu juu ya adhabu. Thumma la yamutu fiha wala yahya, hakuna uhai wala hakuna umauti tena, ni adhabu juu ya adhabu. Kwa nini ukapata yote hayo? Mungu kakupeni neema ya ufalme, kakupeni neema ya mali, kakupeni neema ya afya, kakupeni neema ya watoto. Kwa nini mnashindwa kusimama kutetea haki ya Uislamu na Waislamu? Na wallahi ukitaka kujua Palestina ni watu wenye imani kali sana, kubwa sana wanazo. Toka wameanza kupigana hata siku moja, hata siku moja hawajailaumu Hamas, hata siku moja hawajailaumu dunia, hawajaomba msaada duniani yoyote wala nchi yoyote, ila kila anayetoka anasema inshallah nakufa shahidi shuhada, napigania ardhi yangu na kufa shahidi. Mama mmoja nimemwona juzi anasimama, mama wa Kipalestina, mwanaye amekufa, mama halii kwa ujasiri, anamuombea dua mwanaye, anasema mwanangu amekufa shuhada, mwanangu amekufa shuhada, sina sababu ya kulia. Anamwomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu mjalie mwanangu afufuliwe miongoni mwa mashuhada siku ya Kiyama, unijalie na mimi uniue nikiwa shuhada, niingie janna ya Rabbil Alamina, dunia si lolote. Mwanamke anakuwa na ujasiri wa kumwomba Mungu na kumshukuru Mungu, mtoto wake ameuawa na Mazayuni, Mayahudi, laanatullah. Mwarabu wewe Msudia, Imarati, unasapoti kuwapa na pesa Mayahudi kwenda kuua Waislamu. Tukisema mnasema wewe, wewe. Hapana, Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, unapouona uovu unatendeka, ukemee kwa mdomo, ima la uondoe kwa mkono. Kwa imani dhaifu uchukie. Sasa mimi nasema kuondoa siwezi. Na maneno mengine Rasuli anasema hatoingia mmoja wenu peponi mpaka muamini, na hamtoamini mpaka mpendani. Na aya ya Qur'ani katika sura Hujurat, Mungu anasema Waislamu wote ni ndugu, bila kuangalia rangi, huyu Mwarabu, huyu Mzungu, huyu Muhindi, madam ametoa kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, wote ni ndugu. Kwa nini unatoa nafasi kwenda kuua ndugu zako? Wewe una akili? Wale wanauawa labda wangezaa watoto wakaja kuwa wanavyuoni wakubwa wa Kiislamu, wakaja kuwa madaktari wakubwa, wakaja kuwa mainjinia, wakaja kuwa mapiloti, wakaja kuisaidia dunia na nchi kwa ujumla. Wewe unakubali kumridhisha Yahudi fedhuli? Yaani umekosa imani hata na wasiokuwa Waislamu. Wallahi billahi, hata wasiokuwa Waislamu wa Kristo baadhi yao, japo kwa wako wengine wanaunga mkono, lakini baadhi yao Wakristo wenye akili, wenye uwezo wa kufikiri wanalaani, na wasiokuwa na dini. Umeona nchi zote Ulaya baadhi ya 80% zinaandamana kulani mauaji haya. Nyinyi Wasudia mnaenda kuunga mkono watu mafedhuli kama tawala za Kisudia. Mwogopeni Mungu, itakillah. Mwogopeni Mungu siku ambayo hawatapata waja kimvuli ila ni kimvuli cha Mwenyezi Mungu. Mtakipata wapi kimvuli cha Mwenyezi Mungu nyinyi watawala wa Kiarabu? Mtakipata wapi kivuli cha Mwenyezi Mungu watawala wa Kiarabu? Mwogopeni Mungu. Kwa kweli tufike sehemu jamani, tuzungumze na tufike sehemu Waislamu. Tufike sehemu tumuogope Mungu. Na kwa nini Mungu anakupeni neema Waislamu wenzetu mnashindwa kuzitumia katika misingi anayotaka Mungu? Ama nizungumza kidogo kuhusu mafuta haya ndugu zangu. Juzi, naomba mnisikilize vizuri. Juzi kuna mama mmoja alipiga simu akisema anatoka Mombasa. Baadhi ya watu wakasema uongo, kwa sababu kazi yetu sisi ni kupinga kila jambo, kupinga kila jambo, kupinga kila jambo, madamu alikufanywa na wewe.
Lakini kasema basi kama ni uongo Mwenyezi Mungu atadhihirisha kuwa ni uongo. Sasa leo bahati nzuri namshukuru Mungu, wallahi billahi talai. Namshukuru Mwenyezi Mungu leo hii. Mama mmoja kutoka Arusha, tena kwa bahati mbaya au bahati nzuri ni Mkristo huyu mama. Alikuja kwangu akachukua mafuta, nilimtumia, mimi simjui wala anijui. Yeye ananiona kwenye YouTube, nikamtumia mafuta. Huyu mama amekwenda kayatumia, leo anatoa shukrani, kanitumia sauti yake hapa. Alikuwa ananishukuru, ametuma toka saa 7 nafikiri kama mchana. Sijui ilikuwa saa ngapi mchana, nimefungua size YouTube ndio nakuta salamu zake. Tena mama Mkristo kazungumza ukweli wake wa kumwogopa Mungu, mafuta namna gani sasa. Lakini wewe Muislamu, na angekuwa Muislamu huyu katoka labda eneo la Uislamu, ungesema umempanga. Kwa sababu watu hatukosi kusema nini, husuda tu. Anaona huyu sasa, naona jamii itakubali onekane mkweli. Shekhe, hapa tunayofanya sisi kwa ajili ya Mungu na mlipaji ni Mungu. Basi hebu msikilize huyu mama.
Halo, tumsifu Yesu Kristo. Mimi nipo Arusha, na kama nipo Arusha nataka kushukuru ustazi wangu. Nimehangaika katika makanisa mingi tena mingi zaidi, lakini nimekuja kutumia mafuta kwa muda mchache. Katika haya mafuta nilivyotumia, nakushukuru sana, nimekaa vizuri, na katika matatizo yangu yote yameniishia, na maradhi yangu, nilikuwa na maradhi mingi, maradhi katika kuanguka, vifafa, nini. Yaani namshukuru Mungu na nakushukuru tena wewe, nakushukuru sana. Shukrani zangu za dhati ni kusema katika sisi Wakristo na Waislamu sote sisi ni jamii moja, na katika kutumia mafuta kila mmoja atamsaidia. Asante sana.
Huyu ni mama wa Kikristo maskini. Wengi wananipigia simu hapa kutoka Arusha, Kilimanjaro, Bukoba, Mwanza, Dar es Salaam hapa hapa, Uingereza, Marekani, Ufaransa, Omani. Watu chungu wananipigia na ninawatumia kwa uadilifu. Hivi sasa hivi hapa nimetoka kutuma mafuta. Risiti kwa wapi? Ndio hiyo. Haya, risiti hapa. Sasa hivi nimetoka kutuma mafuta Tanga. Huu ni Simba mtoto. Haya mafuta yangu Tanga ni mji wa wasomi. Nimetoka kuyatuma sasa hivi, hata sali moja bado. Hii hapa risiti. Kwa ninachotaka niseme kwamba ndugu zanguni, haya mafuta ninapoyasema mimi sisemi kwa akili zangu. Nafuata mwongozo wanavioni walionipatia mafuta haya na Qur'ani inavyonieleza na wanavioni. Haya mafuta tukufu wa Kiislamu mimi siyatengenezi mimi, wala sina uwezo wa kutengeneza mafuta haya. Hii ni zaituni, zeti inayotoka Palestine. Inatoka Palestine, zaituni. Msije mkafanya lile eneo ni la mchezo. Tunaposema hivi wengine wanakuwa hapa tupo kwa ajili ya kufanyia usanii Uislamu. Wengine sasa wakikosa la kusema oh, biashara, kwani ni haramu she? Hata hiyo hija Mungu hajahalamisha. Ukienda haji na ukapitia kwenye biashara zako ukafanya biashara baada ya kumaliza haji, Mungu hajahalamisha. Hiyo kwenda hija ni ibada miongoni mwa ibada kubwa na ni nguzo miongoni mwa nguzo kubwa za Uislamu. Mungu anakuambia ukimaliza hija unaweza ukafanya biashara. Kwa hiyo mimi nikimaliza mawaidha hapa naweza nikaitangaza biashara. Haramu kutangaza biashara ndani ya msikiti tu. Tusome hata dini. Nyewe mnafikiri kujua Kiarabu ndio dini? Wako watu wanaongea Kiarabu hawakusoma dini. Kiingereza shule hawakwenda. Kifaransa shule hawakwenda, wanaongea kama lugha. Kwa hiyo jaribuni tusome dini katika nia nzuri ya kusafisha nia zetu, nafsi zetu, ili tuifundishe dini. Tusisome dini kwa lengo la kutaka kuwa tunapinga watu katika mazingira ya uongo. Sasa mafuta haya Mungu ameyataja katika Qur'ani surati Nuru. Ni nuru juu ya nuru. Mafuta haya ndugu yangu Muislamu, watu wengi, narudia tena, maradhi mengi na makubwa, watu 90%. Huyu mama alinipigia simu akaniambia anataka mafuta kama wiki iliyopita, wiki mbili. Akaambia shekhe, yeye alikuwa mzima, lakini alikuwa kila kikaa anaanguka kama kifafa. Kila kikaa anaanguka kama kifafa. Kumbe mama huyu ana jini kifafa. Na ameugua muda mrefu sana. Ameombewa kama anavyosema makanisani na baadhi ya watu ambao alinitajia sitaki kuwataja. Nikaibua fitina bure. Lakini mama nikamtumia mafuta haya chupa 8. Chupa 8 ameyapaka, ameyapaka, amepaka na akawa anakunywa kidogo. Leo mama anatoa shukrani. Kwa hiyo mama tena Mkristo, Mama yangu, mimi nimepokea shukrani zako, inshallah Mungu atakufanyia wepesi. Ukristo wako sio sababu ya kutokuja kwangu kama una matatizo. Uislamu wako sio sababu ya kutokuja kwangu kama una matatizo. Maadamu wote ni binadamu na Mungu atakuondosheni mitihani na maradhi. Lakini rudie tena, watu wengi wana maradhi ya kishetani ya kijini. Dalili za mtu aliyeathirika na jini au na uchawi. Jambo la kwanza nataka nikwambieni ni maradhi yasiyotibika. Unaweza ukawa na kisukari, una pressure, figo, mara tezi dume, wenzako wote wanakula dawa maradhi yao yanapata unafuu, lakini wewe ukila dawa maradhi yako hayatikisiki hata na dawa. Na ndio maana wazee wa zamani ilikuwa mtu akiugua wanakuambia msiseme kwa mtu yeyote, tena wanaingia ndani kumuona mgonjwa, wana ndugu tu, tena ndugu wa karibu kabisa. Watu wengine wote hamwezi kumuona mgonjwa. Nini? Kuhofia kuna watu wanaweza wakatumia ugonjwa ule wa Mungu wakaingiza mambo yao kumalizia mgonjwa. Sasa unaweza ukaona maradhi ya kishetani au ya kijini kila unapotibiwa hospitali, kama maradhi ya hospitali, lakini uponi. Sasa kwa sababu hujui, kumbe ule uchawi na ule shetani anazidi kukufuruta, kukuvuruga, kukuharibu. Na kauli ya Mtume sahihi kabisa inasema, itafika zama baada ya vifo vinatokana na kadari ya Mungu, vifo vitakavyofuata ni vile vinatokana na sihiri na ushirikina. Kwa inaonesha hata asilimia kubwa watu wanapoteza maisha si kadari ya Mungu wala si mpango wa Mungu, ila ni mpango wa wachawi na mashetani. Na Mungu anaacha ili wachawi na mashetani wafanikishe azima yao, waende wakawajibike kesho motoni. Sio useme kwamba Mungu ameshindwa nguvu na wachawi. Hapana. Sasa unaweza ukawa na maradhi yafuatayo. Kwanza, mtu anapokuwa na uchawi mwilini mwake au mashetani, jambo la kwanza ni kuwa na mikosi hapa na pale. Mikosi yenyewe anaweza kuwa kila akitafuta pesa apati, anatafuta, sio amekaa tu nyumbani, anahangaika, anaumiza akili, lakini wallahi hapati. Anafanya kazi, anapata mshahara mkubwa, lakini afanyi chochote. Wenzake wanakopa mikopo, wanajenga, yeye hata mikopo akikopeshwa hajengi. Migogoro yeye na mke wake kila siku isiyokwisha, yeye na watoto na familia yake yote, mpaka wanafikia watoto wanamuita mchawi au kumuona yeye afai. Mama au baba anakimbiwa paka na watoto paka na ndugu. Kukosa kabisa hisia ya tendo la ndoa. Na wale mnaokosa tendo la ndoa, kama hauna sukari, hauna pressure, hauna gout, hauna eni ya vidonda vya tumbo, hayo ndio maradhi yanamfanya mtu kukosa nguvu za kiume. Lakini kama huna tatizo hili hata moja, unakosa nguvu za kiume, jitafakari, ima una jini mahaba, ima huli chakula kinachotakiwa. Usipate shida. Ipo dawa nitakupa nzuri sana, nayo hakuna kulala. Nitakupa dawa moja inaitwa kuna tena tamu sana kama asali. Tamu kama asali. Wallahi bilahi. Utakula ile dawa na utafanya tendo la ndoa vizuri na utaenjoy. Na ndio itakuwa mwisho wako wa kudhalilika. Kwa usione aibu, wewe nipigie simu kama uko nje, nipigie simu kwa WhatsApp hiyo hapo. Kama uko ndani ya nchi usitumie WhatsApp, piga simu ya kawaida. Dalili nyingine za mtu aliyeathirika na shetani ni kupata maradhi, homa kali, wakati mwingine kupigwa paka stroke na paralyze. Kuna stroke za aina mbili, za mtu mwenye pressure au sukari anaweza ikampiga stroke, na stroke ya pili ni ya mtu mwenye shetani. Tatizo la tatu, ukiwa na shetani, kuna jini anaitwa Subiani, kuna Umu Subiani na kuna Subiani. Subiani ni jini anayekaa ndani ya nyumba, na ndio maana Waislamu tukaambiwa ni haramu hata kukaa utupu wa mnyama kujiangalia kwenye kioo, haifai. Yule jini anakuona. Haifai Muislamu kuingia chooni na manyimbo. Kuna majini viumbe wako chooni, na makazi ya majini ni chooni, jalalani, kwenye majumba mabovu, milimani, baharini na maziwani na mitoni. Sasa mazingira yote hayo utakuta wakati mwingine mtoto analia sana usiku, mtoto nywele zinakuwa zinapungua, zinakuwa kama pamba, kama sufi. Mtoto macho anakuwa meupe, anapungukiwa vitamini, mtoto anakula chakula kizuri, malezi mazuri, lakini mtoto anakuwa dhaifu. Huyo ni subiani. Wakati mwingine subiani akimwingia mtoto anakuwa anapata ugonjwa wanaita kwa Kiswahili degedege. Ukimwangalia utafikia anakuwa shakoo au na utapia mlo. Wakati mwingine mtoto anaweza akajikuta ameparalyze mkono na mguu, anakuwa kama ndondocha. Huyo ni subiani. Kuna jini mgani anaitwa Umu Subiani. Umu Subiani akikuingia brother ni shida mno, ana maradhi ya hatari sana. Unaweza ukamaliza hospitali na madaktari na ukamaliza hata mashehe na ukasema waongo hawa, akiwemo na jini mahaba. Wallahi bilahi, dalili zake ni kuota usiku unaingiliwa, Unalishwa nyama, unaruka usiku, unapaa, unagombana na wanyama wakali, unaona majoka, manyama, mavitu ya ovyo. Au ni majini akiwemo Umu Subiani na jini Mahaba. Kuna jini anaitwa jini Tayara. Huyu jini Tayara ni jini mbaya sana ambaye ndio anamtumia wachawi. Hata kupanda, kuruka. Jini Tayara yeye ni jini wa kuruka. Kwa sababu jini wako aina tatu, kuna jini wa kuruka, wa kutambaa kama nyoka na jini wa kutembea. Sijui kama naelewa kwa lugha ndugu zangu Waislamu na msio kwa Waislamu. Kwa viumbe hawa wanawaingia watu wengi kwa sababu hatuna uchamungu. Na ndio maana mnaona hali hizi zinaongezeka sana. Badala ya kumtoa jini kwa kutumia njia ya Mungu, unaenda kwa mshirikina anakutoa shetani au uchawi kwa njia ya kichawi. Utafanikiwa vipi? Swala la kuchinja, wengi wamekuwa wakiniuliza. Waislamu, kuchinja ni ibada kubwa sana. Ila unachinja kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Mungu au kwa ajili ya shetani? Mfano, unaweza kuwa na matatizo ya kishetani au kisihiri. Mwenyezi Mungu amekujalia sasa kwenda kwa tabibu. Tabibu anaweza kuambia ngoja basi tunachinja ng'ombe au ngamia au kondoo au mbuzi, mfano natoa huo. Lakini nyama hii katika kuichinja tunaichinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kama kitoweo tutawapa watoto wadogo na wayatima na masikini, wale watu watakula, waombe dua na mimi nitaomba dua, wataitikia amina. Hiyo ni sehemu ya tiba. Na kuna mgonjwa mwingine tiba yake anaweza kumwambia shekhe, kweli unaumwa muda mrefu, itabidi utoe sadaka, watafute watu 10, wape hata kila mmoja shilingi 10,000 10,000. Wape hata kila mmoja shilingi 20,000 20. Mimi usinipe chochote mimi tabibu. Hiyo ndio tiba yako na mimi naomba dua huku. Hiyo bado ni tiba. Tiba ziko aina aina, kila jini na kila shetani. Kwa mafuta haya ndugu zanguni, tumejaribu kuyafanya kwa bei ya chini kabisa shilingi 10,000 hii chupa. Na tumefanya shilingi 10,000 lengo na kusudio kila mmoja apate, ili kila kinachopatikana tunaagiza mengine. Na shilingi 10,000 ni hela ndogo sana kwa watu walivyoteseka na mashetani na walivyoliwa pesa na mashetani. Na kuna mashetani wengine mpaka wanaiba hela zikiwa ndani ya draw. Unakuja kukuta hela hamna. Na kuna wengine wanachuma ulete. Sasa mafuta haya, je, chupa moja itakutibu au haikutibu? Na hapa mnisikilize nimalizie. Chupa moja hii inaweza ikakutibu. Na wale watoto vikojozi, kuna watu wanajisaidia kitandani hata akiwa mtu mzima. Unakuta godoro asubuhi amelichafua. Usione aibu, tumia mafuta haya insha Allah. Wallahi yule huwa ni shetani, jini kikojozi. Tumia mafuta haya. Yatakusaidiaje? Hii chupa moja ni shilingi 10,000. Inategemea tatizo lako lina muda gani, wewe ndio unaijua. Unaweza ukachukua chupa 10, chupa 5 na unawapaka paka watoto kuepusha na mashetani wanaowatia wasiwasi watoto. Wengine wanakataa paka masomo, wengine wanakwenda shule alikuwa anaelewa, anafikia wakati haelewi. Unapaka asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Mambo matatu au mawili lazima yakutoke, lazima, kama kweli una sihiri au na mashetani. Tunaposema uchawi, uchawi hauji wenyewe, uchawi lazima ulogwe. Sasa unapopaka ya mafuta, jambo la kwanza ukilala usiku kwenye ndoto, ili nataka niwaelezeni na jambo liko wazi na wengi limewatokea. Ukilala usiku kama kweli umefanyia uchawi, unaweza ukamuona kabisa mtu aliyekufanyia uchawi kwenye ndoto, lakini ukawa unaota unamuona. Jambo la pili, kama una shetani, unaweza ukaota mtu anakuja usiku kwenye ndoto, anakwambia mbona unanitoa, usinitoe, mimi ndo nakulinda. Kuna watu wanajidanganya wanalindwa na majini, kumbe uongo mtupu. Wewe jini unamlinda mtu na wewe mwenyewe jini unahitaji msaada kwa Mungu. Jambo la tatu, unaweza ukapaka mafuta ukaona unasikia unachoka sana. Kwa hiyo ni yule shetani, ule uchawi unatoka sasa mwilini mwako. Na kuna wengine wanakuwa wanasikia kama kuna vitu vinatembea ndani ya tumbo. Dalili za mtu aliyeathiriwa na uchawi na jini ni nyingi sana, siwezi kuzimaliza zote, tulizike na hizo. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare, na inshallah mtu akiwa yoyote nje ya nchi, mimi anipigie simu kwa WhatsApp, akitaka chupa 10 atapiga hesabu nitamtumia. Na chupa hii sehemu yoyote mafuta yatakapokuwa haya, yoyote yatakapokuwa, kwa mujibu wa Qur'ani, Mungu amesema ni nuru juu ya nuru. Na mti huu wafasiri maulama wakubwa wanaoijua Qur'ani wanakwambia shetani hajawahi kukaa chini ya mti huu. Mafuta ukipaka tu haya mwilini mwako, hata kama mtu anakuja kukufanyia uchawi na kuapia kwa dini ya Mungu, akikupa mkono tunaona anavyotetemeka. Akikuangalia hivi baada ya kununa anaanza kucheka. Shehe, siku hizi nafanya dua sana. Shehe, jua nakujua huyu mtu mbaya, usio mtu mzuri. Kwa hiyo ndugu yangu, unaweza kuwa umeathirika na shetani kwa muda mrefu, ukatumia chupa hizi mbili, moja, 5, watu wanatumia mpaka 6, mpaka 10. Inategemea ni uchawi umekuathiri kiwango gani. Na wale walikuwa wanasikia maumivu makali sana kiunoni, mgongoni, mikono inakufa ganzi, miguu inakufa ganzi, kusikia vitu kama vinatembea vinapanda juu, moto mkali unasikia kwenye mwili. Hizo zote ni dalili za mtu aliyeathirika na shetani na uchawi. Nipigie simu, usitume message. Simu yangu 24, ukiona imezimwa niko msikitini. Ukiona unapiga simu sipokei, ninafanya ibada. Lakini kila wakati simu zangu zote mbili ninazo mkononi. Hata saa 8 mimi napokea simu. Na naomba ukipiga simu basi nenda kwenye mada, kwa sababu yako ikitoka ya mwenzako inaingia. Mwenzako anasubiri, wako kwenye foleni kwenye simu yako, umalize mwenzako apige. Naomba nieleweke hivyo kwa nia nzuri na kwa lengo zuri. Sina tatizo lolote wala mtu asisa nikimpigia shaa, mimi ni kiatu chenu. Pigeni simu ila message msitume. Kwa sababu siwezi kukujibu message shehe wangu, mama yangu. Nikujibu wewe na ule akituma nitashinda na chati. Lakini simu tukiongea dakika 5 umenielewa na mimi nimekuelewa vizuri tu. Watu wa nje tumieni WhatsApp. Na mtu akihitaji huduma hii nitamtumia kwa DHL popote. Analipia, na mtu wa Tanzania unalipia gharama ya parcel na nakutumia mafuta yako. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi. Mimi naamini Mungu yuko bado anazidi kutusimamia, na inshallah Mungu ukisimama katika haki, Mungu amtupi mwenye haki. Wala Mungu angalii sura ya mtu, wala rangi ya mtu, wala lugha ya mtu. Mungu ni wa wote, umpa anayemtaka na kumsikiliza anayemtaka. Na ukimtaka Mungu, Mungu hakuachi, atakuwa na wewe. Na kumtaka Mungu ni kupunguza baadhi ya mambo yanayowezekana kuachika. Kuna mambo kama binadamu lazima utakuwa na madhaifu yako. Kila mmoja na madhaifu yake, mimi ninayo na wewe unayo. Hayo Mungu mwenyewe anaona. Na ili uwe binadamu ukamilike kwa binadamu, lazima uwe na sehemu ya madhaifu. Hakuna binadamu atakuwa perfect, yuko sawa, hayupo. Labda ni malaika peke yake aliyeumbwa bila matamanio. Wewe unayo madhaifu, mimi ninayo. Hata huyo Sheikh Abdurrahman Sudais wa msikiti wa Mtume Maka anayo madhaifu. Hata mitume na maswahaba walikuwa na madhaifu. Ndiyo sifa ya binadamu. Hakuna mwanadamu anaweza kuwa 100% yuko right, never. Huyo atakuwa ni malaika. Kwa ndugu zanguni, mimi niwashukuru sana kwa kutupa nafasi hii. Inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie haki, atuoneshe haki tuifate. Mungu awape kushindwa Mayahudi, na tunaomba tu msaada wa Mungu. Kwa akili za kibinadamu Yahudi huwezi kumshinda, ni mataifa makubwa, lakini tunaomba msaada wa Mungu kama Mungu alivyomnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na ndugu yake Abubakar Sadiq, aliwanusuru chini ya kuuawa na Makureishi. Mungu wanusuru na Wapalestina, wanusuru wa Palestina na Waislamu wote duniani, na utupe nguvu umoja, utuondolee kiburi za lau, tutie roho ya huruma na imani, na utupe imani sahihi Mwenyezi Mungu, na tusimame katika Qur'an na Sunna, tukutangaze wewe Mola wetu, utupe umoja, tuondoe kiburi na majigambo, tupe elimu yenye maslahi, usitupe elimu yenye fitna. Na kama elimu itakuwa na fitna, Mungu bora usitupe, lakini tupe elimu yenye maslahi sisi na vizazi vyetu na Waislamu wote duniani, Arabuni, Ulaya, Amerika, Asia na kadhalika na Afrika. Kwa haya machache, usiache kusubscribe, kucomment na kushare. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.